Wema waliotangulia ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in walikuwa wakiukumbuka moto kwa kila kinachowakumbusha, kila kinachotokea kikawakumbusha naru jahannam, walikuwa wakiukumbuka na wakiathirika. Yani lau mtu atapatwa na homa akawa na umoto katika mwili wake, tayari ishamkumbusha moto, tayari ashakumbuka hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba ameipokea al-Imam ad-Daraqutni akisema, al-humma min fayhi jahannam wa huwa nasibu al-mu'mini minan nar. Al-humma, homa, min fayhi jahannam, ni kutokamana na kuwaka kwa jahannam. Yani jahannam inapochemka, jahannam inapowaka zaidi na inapotoa pumzi, basi ndipo pale mtu anapatwa na homa. Kwa hivyo salaf walikuwa wakipatwa na homa moja kwa moja ishawakumbusha naru jahannam. Vipi mimi na wewe tunapopatwa na homa tunakumbuka hilo? Vile vile inapofika kipindi cha joto kali, wakati wa saif, wakati wa sama, vile vile wanakumbuka naru jahannam na wanaikumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim katika sahihi zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, idha ishtadda al-harru fa abridu bis-salah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ikiwa kali joto, likiwa kali joto, basi liburudisheni kwa swala. Nendeni mukatawadhe muswali, muliburudishe lile joto kwa sala. Fa inna shiddata alharri min fayhi jahannam. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika lile joto ambalo kwamba ni kali latokamana na nini? Na moto wa jahannam. Si hayo tu, bali hata wakiingia katika kuoga, wakienda kuosha miili yao, wakiingia katika hammam, wakienda katika bafu kuoga, as-salafu salih walikuwa wakikumbuka vile vile moto wa jahannam kutokamana na maji ya moto wanayoyatumia katika bafu. Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu imepokewa kutoka kwake akisema, ni'mal baitul hammam, nyumba iliyokuwa nzuri, sehemu iliyokuwa nzuri ni alhammam, bafu, sehemu ambayo kwamba mtu anakwenda. Zamani walikuwa na hammamat, ni sehemu ambazo kwamba mtu anakwenda, kuna maji ya moto, anaoga pale na maji ya moto na lile vuke linamsaidia katika afya na lina faida nyingi, si wakati wake wa kueleza sasa. Lakini walikuwa wakienda katika mabafu kwenye maji ya moto wakioga. Sayyiduna Abu Huraira anasema, ni'mal baitul hammam, nyumba iliyokuwa nzuri ni hammam. Kwa nini? Asema yadkhuluhu almu'min, mu'min anaingia katika nyumba kama hiyo, fayuzilu bihi darana, akapata kuondoa uchafu ulioko katika mwili wake, wayastaidhu fihi billahi minan nar, na anajikinga kwa Mwenyezi Mungu katika nyumba kama hiyo kutokamana na moto. Yani akishaona yale maji ya moto tayari yashamkumbusha naru jahannam, anapata nafasi ya kukumbuka, anapata nafasi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwepushe na amkinge kutokamana na moto. Bali mmoja katika salaf ridwanullahi alaihim ajma'in alipokuwa katika hammam, alipokuwa katika bafu anaoga, akajimiminia maji ya moto katika kichwa chake. Yale maji namna yalivyokuwa moto, alilia kilio kikubwa sana. Alilia kilio kikubwa sana. Akiulizwa kwa nini umelia kilio chote hicho, akasema nimekumbuka aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia watu wa motoni, yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim, watamiminiwa juu ya vichwa vyao hamim. Hamim, mufassirun wanatuambia ni maji yaliokuwa ya moto sana, yalikuwa yenye kutokota ya moto sana. Watamiminiwa katika adhabu ambazo kwamba wataadhibiwa nazo watu wa motoni, ni kumiminiwa maji ya moto katika vichwa vyao. Asema mimi nilipojimiminia maji wakati naoga, yakawa yamezidi katika umoto, yakanikumbusha naru jahannam, yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim. La ilaha illa Allah. Mimi na wewe tunapowasha hita tukaingia chini ya shawa kuoga, yale maji yakiwa ni ya moto, je, inatujia fikra kama hiyo? Mawazo kama hayo yanatujia, tunaikumbuka, tunakumbuka moto wa jahannam. Hii ndio ilikuwa hali ya asalafu salih, wema waliotangulia ridwanullahi alaihim ajma'in. Mtu anapowasha moto ama unapowaka moto huu wa kawaida tu, hata wa kupika, unamkumbusha moto wa jahannam. Huu moto wa kawaida tu Lakini unamkumbusha moto wa jahannam. Sisi homa haitukumbushi, wala moto wa kawaida hautukumbushi, wala maji ya moto tunaogea hayatukumbushi, wala joto ambalo kwamba linapatikana katika saif bado halitukumbushi. Mmoja katika salaf alikuwa akisema, kaifa yattaqi harra saifi man la yattaqi bidhunubi harra nari jahannama, au bijtinabi dhunubi harra nari jahannama. Vipi anajikinga mtu kutokamana na joto la saif? Ikifika wakati wa sama joto kali, mtu anafunga safari, atafuta sehemu yenye baridi ili apunguze lile joto. Ikifika wakati huo kuna washwa feni. Ikifika wakati huo kuna washwa AC. Ikifika wakati huo mtu anavaa nguo hafifu, zote anakuambia nini? Nataka kujiburudisha. Taib, unajikinga na joto la saif na hujajikinga na joto la jahannam kwa kuepuka maasi. Inakuwaje hivyo? Mizani gani? Kwa hivyo kila kitu ambacho kwamba kina umoto ndani kilikuwa kikiwakumbusha naru jahannam.